Kwingineko, watu saba wamekamatwa wakitengeneza na kupakia pombe haramu katika eneo la Kolen jijini Nakuru kinyume na sheria. Saba hao wakiwemo wanawake watatu na wanaume wanne walipatikana katika kiwanda cha pombe kilichokuwa kimefungwa hapo awali na walikuwa na vibandiko bandia vya mamlaka ya ushuru nchini yani KRA na chapa tofauti ya pombe walizokuwa wanazipakia. Polisi pia walipata mazinga mawili ya maji, kimoja kikiwa kimepakiwa bidhaa hiyo iliyokuwa inaaminika kuwa pombe, huku kreti 24 zikiwa zimepakiwa chupa za pombe hiyo. Polisi wamewataka Wakenya kuendelea kutoa habari kuhusiana na pombe haramu ili kuokoa maisha ya wengi. Pombe hiyo inayoshukiwa kuwa ethanol sasa itapelekwa katika maabara ya serikali kufanyiwa uchunguzi, huku washukiwa wakitarajiwa kufikishwa mahakamani baadaye.
Tumepata ni kiwanda ambacho kiko na network kubwa ambako a liquid which we suspect to be ethanol imewekwa kwa tank huko juu na ilikuwa na mifereji na kuna mahali ambao ilikuwa inashanganyiwa na maji. So we were able to dismantle some of the networks zile za that process. And in the process tumepata almost 24 crates. Tumepata hata seals za KRA. Na tumepata hata rolls za blends, the different blends ambazo zinatengenezewa hapa. So ni jambo ambalo kwetu tunaweza kusema so far ni a breakthrough, kwa sababu hizi ni zile pombe ambazo zimekuwa tukilia ya kwamba zinaua watu wetu.